Naam, habari yako mfuatiliaji wa 360 On Air au Moka 360 TV. Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa na bana hapa bana mambo yanazidi kuwa ya moto tu kwa sababu ya kitu ambacho kimeweza kutengenezwa na kuja kuonekana kama ni bifu zito ambalo limeandaliwa au limetengenezwa na msanii Baba Levo kuweza kumtupia madongo msanii Mbosso ambaye alikuwa WCB hapo nyuma na kumgombanisha na bosi wake moja kwa moja. Basi bwana Diamond Platnumz ameweza kuja front na kuweza kuandika mambo mengi sana, ameweza kuandika kurasa kadhaa za kuweza kuweka maneno mengi sana ambayo sio mazuri pia, na kwa namna moja ama nyingine. Pia Mbosso ameweza kuyajibu hayo maneno, lakini kwa kutumia lugha ya busara au ya kistaarabu, kwamba anaonyesha mimi sitaki ugomvi bana. Diamond amemwandikia msanii Mbosso Khan kwamba Rusty and not the least, sitaki shukrani, credit wala heshima ya akatukana tusi pale yoyote kwenye chochote, ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudeal tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo. Ask about me. Bana, hayo ni maneno ambayo ya mwisho kabisa ambayo ameweza kumalizia mtu mzima Diamond Platnumz baada ya mapovu kuweza kumfika hapa. Diamond Platnumz bwana, nitakwenda hapo kurejea katika hizo posti zake ambazo ameweza kumwandikia msanii Mbosso Khan na moja kwa moja kumbebesha zigo la lawama. Ni kitendo cha busara sana. Kama utakwenda kusubscribe channel yangu ya Moka 360 TV bana, utakuwa umetisha sana na itakujia alama ya kengele hapo. Pia usiache kushare video kama utakuwa umependa. Yes, mambo basi yatakuwa ya moto sana. Bana, iko hivi, Diamond ameweza kushuka waraka mzito sana au maneno mazito sana kufuatia posti zake kupitia Insta story yake na hapo jana kwa kuandika bana, ameweza kuweka sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwa kila posti yake kwamba kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu, kwamba anamwambia Mbosso, yani mie ni kuonee wivu kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe, yani kwa lipi labda, na kisha itanisaidia nini? Labda nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako au uliona popote nimeandika kujisifu? Hodari, nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, assalamu alaikum, ulikuwa wapi, yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takriban asilimia 90 ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda asilimia 20, ila takriban ya nyimbo zako zote nimeandika kuanzia asilimia 40 mpaka 50, zingine nimeandika hadi asilimia 90, vitikio versus na michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 na kukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini? Labda Power Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter on fact, ngoma ya Power si tulifanya tukiwa ukiwa ushatoka lebo Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, Nikakusaidia kutengeneza chorus itayohit na kuingiza sauti juu. Umekamilisha EP, umekuja home tukashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu ili nawe EP yako ifanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hiti hiti ipi labda unayofikiri wewe iliyohiti kuliko Komasava wa Inama, Baba Lao, Number 1, Jeje, African Beauty na zinginezo. Achana na mabongo flavor ya kina Mbagara, ukimuona Zuena Sikomi yenye maviewers ya mpaka milioni 70 YouTube, makorabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na kuendelea. Yani ni kuonea hivyo kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawatakuthamini. Sisi walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo, leo umekuwa wa maana sasa. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu lili kwenye maisha yako. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kumzidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na muaga vyote kuvificha, kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri. Mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo mmeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Naam bana, hayo ni yalikuwa maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuweza kumwambia kijana wake Mbosso Khan. Yes, na hapa bado nina posti za Mbosso Khan pia yeye akiweza kujibu kwa namna moja ama nyingine, pia nakwenda kukusomea ili utambue kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani yake, na wewe mwenyewe ndio utapima bana, wapi ni sahihi, wapi kuna kosa na nani amezingua hapa kwa namna moja ama nyingine, au labda wote au vipi, utakwenda kutambua hapo. Na Mbosso naye akaja kama ifuatavyo, akaandika: kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic, na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic, utanielewa vizuri sana mdogo wako. Sijawahi sema unanionea wivu, wala siwezi sema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya mziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja au kawimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu, how come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani, na najua hauna roho hiyo. Hizi kauli za wivu unazozijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unionee, na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui kwako, wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusuf Kirungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu unijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%, pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa. Uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Ukiwa msanii wa Wasafi ni kawaida msanii kuandika wimbo wake mwanzo mwisho yeye mwenyewe na kuleta kwako kwa ajili ya marekebisho, kwa sababu wewe ni kiongozi mwandishi mzuri sana na mzoefu kuzidi mimi. Hukufanya hivyo kwangu tu, ni kwa wasanii wote wa Wasafi wa zamani hadi wa sasa, kwa sababu Lengo lilikuwa kupata kitu kizuri kwa faida ya msanii na lebo pia. Kwa njia rahisi, maana yake umeshiriki kwenye kazi zangu zote na wasanii wenzangu wote tuliokuwa Wasafi. Binafsi nashukuru sana. Nasisitiza kama nilivyosema kwenye posti yangu ya jana, sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwangu, wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Naam bana, hizo ni kauli ambazo ameweza kuzitoa Bwana Mbosso Khan, na mengine mengi tu ameweza kuzungumza hapo, lakini nimejaribu kuweka kwa ufupi kwamba vipi mambo yalikuwa yanaendelea, lakini ndio kama hivyo bwana. Na bana mfuatiliaji wa 360 on Air bana, kufuatia hizi taarifa ambazo zinajiri hapa, mimi nitakuwa najaribu kukuwekea wewe kila ambacho kitajiri hapa, basi wewe usicheze mbali na sehemu hii hapa 360 on Air au Moka 360 TV, na ni jambo la busara sana kama utakwenda kusubscribe channel yetu ya YouTube at Moka 360, bado utakuwa umetisha sana. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Bye bye.